Na mingine katika niliyozungumza ni masala ya kusemwa kwamba mawahabi, haya nitakuja kuyasikizisha kesho, wao wapinga maulidi, lakini huko Saudia huko kuna wiki nzima ya kusherekewa Muhammad Abdul Wahabi huko, wiki nzima. Aliyazungumza siku za nyuma, siku nyingi, miaka 10 sasa makala hii iko, kwamba kuna watu wasema haya, na mimi aliposemwa haya nilikuweko hiyo hadhara ilipokuwa ikizungumza mambo haya, kama vile naiona, kwa sababu nilikuwepo mimi. Nikaona basi kweli, maana wakati ule bado hatujatoka kusoma, tuko humu humu, tunaona basi hawa watu wamechanganyikiwa, kumbe wao wenyewe huko wasoma maulidi Saudia, maulidi huko serikali pia soma, na kuna wiki maalum ya kusherekewa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Sasa mbona huko watu wakatazwa vipi? Na huu nao ni uongo mwingine. Lakini yasemwa huko Saudi Arabia huko kuna wiki nzima usbuu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Nasallallahu alafia wassalama. Sisi hatutakiwi kuangalia sana ushindani, tutakiwa kuwaombea watu dua. Allah tuongoze sisi, aziongoze nyoyo zetu na waongoze wengine ambao bado hawajajua, kwa sababu kadhalika kuntum min qabl famanna Allahu alaykum, hivyo ndivyo mlivyokuwa nyinyi kabla ya hapo, Allah akawaneemesheni. Haya inazungumzia mambo mengine, masala ya tabayyun, lakini tunazungumza kwa ujumla. Kama hivyo nyinyi mlikuwa huko huko, Allah akawaneemesheni. Kwa hiyo ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya neema ya basira, mtu ukafahamu hujja na dalili, ukaijua kwamba hii ni hoja na hii ni dalili. Ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumwombea mwingine na kufanya juhudi za kuangalia dalili na hujja na namna ya kuweza kupangua shubuhat na kusimika hoja za msingi kwa watu. Kwa hiyo leo mimi nitaishia hapa, lakini kesho insha Allah tutakuwa na darsa ya kusikilizisha kwanza. Tutasikilizisha maneno yaliyozungumzwa na mashekhe wa humu kuhusiana na jambo hili, tutasikia, alafu tutajaribu kuzungumza moja baada ya jingine kwa kadiri ya Allah atakapotujalia. Kama kesho haikuisha, kesho kutwa ipo, alhamdulillah. Tuombe uzima na afya, Allah atupe salama. Tutaendelea mpaka tutakapokuwa tumeona kwamba darasa zetu hizi zimejitosheleza na wanafunzi na wengineo sio kwa wanafunzi katika kwenye kusikiliza wameelewa, basi tutaendelea darasa zetu nyingine kama kawaida. Nasallallahu alafia wassalam. Kama kuna swali mtu anaweza kuuliza. Tutakuwa nimefika mwisho leo. Barakallahu fina wa fikum. Allahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa